Lakini ni kipi ambacho labda unadhani rais au serikali iliyopo sasa inastahili kupatia kipaumbele from now onwards ili hii 6 out of 10 angalau ipande mpaka 9 out of 10?
Unajua, nimesikia wakili amesema kwamba ile kitu muhimu ili tusonge to the first world country ni ufisadi peke yake, na ningependa kujibu ama kusema machache. Ya kwanza, unajua mambo ya ufisadi ni nini tu haswa tumefanya kama serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka tumeweka ile sheria ya Conflict of Interest Law ambayo ni sheria sahi, mtu yote ambaye anafanya na serikali hawezi fanya biashara. Biashara tunaachia wananchi ambao so that tusilete hiyo mambo ya corruption. Ya pili, unakumbuka rais alisema mambo matatu, mambo ya kufanya amendment ya Evidence Act ambayo kwa sababu unajua mtu akishikwa akipelekwa kotini lazima hiyo mambo ya evidence inakuanga kitu ngumu sana kuangalia hizo mambo za evidence na inafanya mtu anaponyoka na anaenda huko. Mambo ya siasa, kwa sababu watu ambao wanashikwa kama governors ambao wanachaguliwa na wananchi, unaona wana mobilize ama wanaenda wanakusanya watu wao, wanasema sisi tunaonewa, sisi tunaonewa. Sasa hii mambo ya siasa pia imeingia katika mambo ya kupigana na ufisadi. Kwa hivyo vitu kama hizo tukiondoa, tutaweza kusonga mbele. Ya pili ni mambo ya siasa, siasa ya ukabila, siasa mbaya. Kwa sababu unajua inasemekana kiongozi yeyote ambayo ako na maono, ambaye ana elimu ya kisiasa ni mwizi mtarajiwa. Kwa hivyo wale viongozi ambao hawana maono, hawana ideology, hawezi endeleza nchi, hawezi songeza nchi mbele. Kwa hivyo kama sisi siasa yetu hapa Kenya tunaweza songa pamoja. Wakati uchaguzi ukiisha, watu wote washikane, tulete manifesto zote pamoja na tusonge mbele, tujenge nchi, tutasonga mbele. Lakini kitu yenye nataka rais sasa afanye tukisonga mbele, ya kwamba zile vitu ambayo tuliahidi wananchi aweze kutekeleza. Kama ni mambo ya cost of living, nimekwambia tayari mambo ya unga iko chini. Mambo ya mafuta ndio bado iko juu kwa sababu kitambo 2022 ilikuwa 159, sasa hii iko 184 per liter hii ya mafuta. Na unajua hiyo pia inalingana na ile vita iko Ukraine na hizo vitu zingine, economic factors. Lakini sasa utupunguze, hata kama itabidi turudishe ile subsidy ya mafuta, hiyo tunaweza fanya ndio, because mafuta ndio sasa watu wanafanya nao farming, wanakulima na vitu kama hizo.
Naam.
Alafu kitu ingine aweze kuunganisha nchi, kwa sababu wale ambao wana shout wanasema kazi yao ama maono yao ya kisiasa wanasema tu one term. Unajua hiyo haitaleta chakula kwa meza ya wananchi. Kwa hivyo tunataka nchi ikitulia, watu wote wakuje pamoja na tujue ni nini haswa tunataka kufanya. Tuache propaganda, tuseme ukweli, hapa imefanyika na rais amesonga mbele na ameweza, hapa hajaweza, na tumwambie lazima aweze, kwa sababu yeye ndiye alichaguliwa na wananchi na bado ako na wakati mpaka uchaguzi utafika 2027. Lakini wakati bado hako, lazima sasa ambiwe hapa hujafanya vizuri na hapa umefanya vizuri.
Naam.
Ya tatu, wabunge pia wajibike, kwa sababu mbunge amechaguliwa na wananchi. Wakati rais anaenda huko bunge, anaenda huko bunge kuwajibika, kwa sababu wabunge ndio wamechaguliwa, they are the representative of the people. Lakini wakati wabunge wanawacha power yao sasa, because bunge inatakana kuwe kivyake, inatakana kuwe independent. Kama wanaweza fanya oversight vizuri na judiciary pia ifanye kazi yake vizuri, naweza kuambia hata mambo ya corruption hatutakuwa nayo. Hizi vitu zote tutasonga mbele na rais ataweza kuachieve ama kutekeleza yale ambayo alipromise wananchi.
Bwana Omulo, nikurejeshe nyuma ambapo awali ulitaja kuhusiana na ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambayo sasa imekuwa ni donda kwa wananchi wengi, hususan hii housing levy. Na nakumbuka wakati mmoja mtu akasema kwamba Kenya is now a construction site, kwamba kuna project at least in every county ya kitaifa ambayo inafanyika.
Yes.
Lakini kwa mtazamo wako, unadhani kwamba huku kufanya taifa kuwa a construction site ni kitu cha dharura sana ikilinganishwa na kule kuhakikisha kwamba wananchi wana chakula na wana fedha mfukoni?
Unajua nilikwambia ukijaribu kudefine, kwa sababu unajua pia lazima tuelimishe wananchi. Ukiongea mambo ya economic development, lazima uangalie kwa njia tatu. Sustainable development, lazima tuangalie economic as a freedom Na pia lazima tuangalie economic GDP per capita, ile ya kuweka pesa mfukoni. Unajua wakati unaangalia maono, kwa sababu Ruto ako na maono, anaangalia mbele. Number one, tumekuja kurealize kwamba agriculture is the backbone ya economy ya Kenya. Na watu wengi sana unaona mtu amejenga boma yake kwa 10 acres. Na unajua wanapoteza area kubwa sana ambayo wangelima na wangepata chakula. Kwa hivyo wakati tunajenga hizi mahousing, tunajaribu kureduce tupate acreage ambayo itasaidia wananchi kufanya ukulima.
Na itawasaidia vipi Omulo?
Hizi mambo ya nyumba hizi
Kwa sababu nyumba zinazojengwa tunatarajia ziwafaidi vipi Wakenya? Kwa sababu zinatarajiwa kuuzwa, sio?
huku unajua sasa tunajenga kama out of 47 counties tunajenga 44 counties.
Okay.
Na kwa wale ambao wanauliza maswali kuhusu hizi manyumba ushago, ndio najaribu kuambia kwa nini inasaidia ushago. Kwa hivyo tunajaribu kuweka acreage ile mambo ya ukulima. Lakini hapa town unajua, kumbuka kuna wananchi wengi ambao wanaishi kwa kitongoji duni ambao hawezi kuwa na choo, hawezi kuwa na maji safi, hawezi kuwa na hata, kwa sababu unajua mambo ya nyumba is a right, economic right. Katiba imeruhusu kila mtu aishi kwa nyumba mzuri. Hebu niambie pale Kibra ama Mukuru kwa Njenga, mtu amepewa kifunguo, ameingia nyumba yake, ako na choo yake, anaishi mahali iko na stima na hata akuli na mosquito.
Swali ni je, Omulo,
Huyo mtu amefurahi kwa sababu ametoka pale kwa ile nyumba ya mabati. Unajua hii manifesto hata ya ODM, hata ya wale wengine walikuwa na hii mambo ya nyumba, na ilianza na Kibaki.
maswali wanayo Ni sawa, naomba unisikize.
Lakini sasa hakuna mtu yote alikuwa na ile uwezo wa kuimplement.
Maswali wanayouliza wananchi ni sawa, nyumba zinajengwa za bei nafuu, unasema watapewa,
Yes. Unataka kujua wanasaidia wananchi vipi? Ya kwanza
inawasaidia vipi? Wanapewa bure au wanauziwa?
kuna social housing, alafu kuna affordable housing. Social affordable housing.
Wanauliza nani hana kwao?
No. Yao ni wale hawaelewi ni nini tunajenga. Kwa sababu unajua tumesema hata sasa ndio tumesema tunaenda in the first world country. Number one, nimekwambia nyumba is a right. Ni right ya kila mtu kukuwa na nyumba.
It is, lakini we want to understand sasa nikipata hiyo housing levy mimi, nyumba itajengwa ya bei nafuu, itanisaidia vipi katika maisha ya usoni?
Tutoe kwa sababu unajua nimekwambia mwananchi yule wa chini, kwa sababu sisi wakati tulikuwa nafanya campaign tulikuwa tunaweka ile pyramid, tunasema bottom up. Tunataka kutoa yule mwananchi wa chini, yule ambayo ana mahali pa kuishi pazuri, ana choo na ana maisha mazuri. Ya pili, tunataka kuleta mambo ya employment ama kuajiri wananchi. Wakati tunafanya hii ujenzi, kumbuka tayari tunajenga 165,000 units ambao wananchi wanafanya construction. Kuna wale ambao wamepata kazi kama plumbers, wale engineers, wale pia wanafanya hii kazi ya kienyeji, kwa sababu tulisema kazi ni kazi, wanapata pesa out. Tangu tuanze kujenga hizi manyumba watu 320,000 wako kazi. Kuna wale wanauza mboga pale, mama mboga, wale wanauza chakula, kwa wale fundi ambao wanajenga wanapata. Tayari tumeajiri watu. Ya pili, hizi nyumba mtu akitoka kwa ile kitongoji duni anapata nyumba yake na anaendelea na maisha yake.
Anaipata kwa njia gani? That is what we need to know.
Wale wanaenda boma yangu, hii kitu imewekwa wazi, tuko na kitu hii kitu iko boma yangu.
Wanaipata kwa njia gani, Omulo?
Wale ambao tukijenga nyumba pale Mukuru wa Njenga, tunapatia nafasi wale wa Mukuru wa Njenga, wale wanaishi kwa hizo nyumba ya mabati wanapata nafasi, wanaingia. Kwa hivyo ile mortgage tulikuwa, kwa sababu kuna hii affordable housing, wale walikuwa nalipa mortgage kwa sababu ni watu wachache walikuwa wanapewa pesa na wananunua nyumba. Tayari sahi mtu ananunua nyumba na bei ya chini. Social housing ndio tunasaidia wale wananchi wa chini, hawalipi pesa yote, wanapewa kifunguo na wanaingia nyumba yao. Kwa hivyo sisi tunajua ni kina nani wanaishi hiyo area na wanataka kutoka kwa nyumba ya mabati na wanaishi kwa hizo nyumba. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana, inasaidia wale kupata kazi na wale pia kuishi mahali pazuri, na pale pia serikali wale hata wale wana supply chuma, simiti, mawe, tayari wako na kazi na wanakula na wanaweka chakula.
Naam, wakili, ni kushirikishe katika swala hilo, manake ni swala ambalo linazua tumbo joto kila linapotajwa, na tuanzie pale pa manifesto.